There are voices that will speak to you. Voices that will hinder your progress. Voices that will hinder your promotion. Praise the Lord. Kuna masauti itakuzuia kuendelea mbele. Kwa sababu the moment you have a goal or a vision, Bwana asifiwe, lazima naye shetani atainua kitu ambacho kitaenda kinyume na hiyo. Utaanza kusikia katika ukoo wenu watu hawafikangi hapo, katika nini yenu haikuangi hivyo, mtu kama wewe. When I wanted to buy my first car, nilikuwa naambiwa mguu ya gari unajua bei yake. Imagine, mimi nataka gari, kuna gari haina miguu, lakini sasa kwanza napewa habari ya mguu vile uko kali, mguu ya gari uko kali kabisa. Sasa mimi unajua sasa hiyo voice si itafanya mimi nisiendelee, kwa sababu ikiwa gari mguu moja ni bei kali na gari iko na ngapi? Nne. Hiyo na katika roho. Nafikiria mambo ingine sasa. These are the voices that come. They stop the youth from growing to maturity. They stop the youth from attaining their goals because of hearing the voices, negative voices. And it is very effective to the people who never read the word of God, who are not committed to the word of God, because this is an eye opener. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Wewe ukiwa msichana, jangili anakuja tena, ni mzee hata kuliko mimi, nakwambia you are beautiful. Yaani unaona huko wewe hukujua hapo mbeleni huko beautiful. Yaani unatolewa njia yako, haleluya, ya mahali unaenda. Like now, let me tell you our goal in this ministry and our objectives. Manake hiyo ndio kitu ya kuulizwa hata wakati una register ministry. Unataka kufanya nini? Ni nini mnafikiria? Ukileta watu wakija kwako utawafanyia nini na utaonyesha nini? Tunawaambia tunawapeleka mbinguni. Hiyo tu. Unajua hiyo ile registrar anashangaa. Manake katika katiba ya Kenya hakuna manifesto ya kupeleka watu mbinguni. Yaani lengo letu ni kwenda mbinguni jameni. Hata kama tutakula vitu hapa, tukule tukijua tunaenda mbinguni. Hata ukiwa na marafiki wazuri namna gani, ujue unaenda mbinguni. Hapana kaa careless. Bwana asifiwe sana. I was teaching you the other day that we were created, the body wise, we were created from the soil. Ni kweli? Na tunakula chakula inatoka from the soil. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mili yetu, haleluya, inataka vitu ya kuoza. Kitu haina foundation, kitu ambaye sio permanent. Nani anachekanga tangu azaliwe mpaka saa hii anacheka? Nani anaendaga Mombasa kuoga? Anamaliza miaka yote akiogelea. Hakuna kitu kizuri unafanyia permanent. Utachoka. Praise the Lord. And I also told you, if you marry because you have seen a very beautiful sister, utachoka naye. Niliwaambia hivyo. Kuna mtu anakuwa mrembo. Kuna mtu anakuwa mrembo mpaka anafika 8 years akiwa mrembo. Na kama ulioa kwa ajili ya mrembo, mrembo ukiisha si utakosa kazi yake. Si ni kweli? If you marry because somebody is beautiful na unataka utembee na yeye, ukionekana wewe ni mtu ambaye wa busara, ni mtu anajua kuchukua msichana. Hallelujah. Smaili zake ni za ajabu. Kuna wakati atacheka. Unajua mtu akifika grade nyingine ya maisha, akicheka ni kama analia. Umeshaona hivyo? Akicheka ni kama kulia analia. Sasa hiyo bibi utafukuza kwa sababu yeye analiaga kwako badala ya kucheka. Yeye ni kulia analia.
Yaani unamuona anakaa hivi ati ni kucheka anacheka. Na huku unaonekana ni kulia analia. Eh? Praise the Lord. But ukioa kwa sababu kuna kazi kwa nyumba yako ya bibi, haleluya, hiyo bibi atakaa permanent, manake kazi ya nyumba hai. Hey, amkeni. Sio msimame, muamke kimawazo. Ukioa bibi kwa sababu, haleluya, ako na kazi kwa nyumba yako, haleluya, utakaa naye mpaka umuzike ama yeye akuzike, kwa sababu hakuna siku bibi atakosa kazi kwa nyumba. Unataka niwape siri? Yeah? Hiyo ni ya seminar. Manake mnachanganyikana. Hiyo ni ya seminar. Praise the Lord. Ya kwamba inafika wakati, haleluya, hata hutaki kuguswa na bibi. Niangalieni vizuri. Akikuguswa nasikia kama ni mawe. Sitaki kuguswa. Lakini ni bibi unapenda, lakini hutaki akuguze. Wakati umefika, haleluya, kuguzana ikafika mwisho. Kuguzana.
Amen.
Mnanielewa? Inafika mwisho hata ukimuona hutaki kuguza. Manake you don't see the profit. Manake huna haja na hiyo. Rajigu.
Mm-hmm.
Itafika wakati wewe mwenyewe hutaki kuguzwa. Ukiguzwa unaona asubuhi mnaanza kazi. Kama mko na biashara mnauza, faida pamoja, mnacheka, mnakula pamoja. Lakini hiyo mambo mengine hapo. Kama ulioa kwa hiyo, manake itafika wakati sasa. Na nikawaambia very good story hapa. When I got married myself, I had need of an assistant. Mimi naanza kupika chakula inaharibikia kwa nyumba. I was working in shifts. Kuna wakati naingia saa 2, saa 10. Kuna wakati naingia saa 10, saa 6 ya usiku. Kuna wakati naingia saa 6 ya usiku mpaka asubuhi. Sasa wakati natoka saa 6 ya usiku, bachelor unajua nakalia kitanda. Kastovu kako hapo. Nimewekelea sasa chakula, hata ninaweza kuwa nilipika lunch, lakini naichamusha ndio nikule nilale. Hii ni kitanda. Mabachelor mingi nakaaga kwa kitanda. Wakati ina nini? Wakati kabla haijachamuka ina lala mpaka asubuhi. Hii sufuria nakuta iko na shimo. Ile kitu nilikuwa nakula yote ni nyeusi. Stove manake wakati yetu ni ile ya kupika. Mafuta iliisha ikawa very hot, tu miguu ile ilikuwa nashika sufuria ikayeyuka ikatoka kwa miguu yake. Sufuria iko huko. Na mimi naamuka nikiwa na nguo zote vile nilitoka. Na tumbo hakuna. Si hapa mimi nataka. I need an assistant. Somebody kama ningeingia nikute chakula nikukula na kulala. Ningelala na afya, haleluya. Na mke wangu mwenye afya. Ndio nikaona haja ya bibi. Bibi anaoleagwa kwa kazi. Kama huna kazi, we, kama huna kazi, hapana tafuta bibi. Tafuta vijana muwe marafiki mtembeage. Mpaka siku hilo utapata kazi ya bibi. Manake ukimlete kwa nyumba atakuwa very very good. Hakuna kitu kizuri dunia hii kuliko bibi. Ukijua kazi yake. Mwathani agocwo. When you have a goal, Bwana asifiwe sana, na unataka timiza jambo, unafunga masikio yako kwa vitu ziko kinyume na kile unataka kufanya. Sijui kama mnaelewa, ni watu wengi sana wangeanzisha kitu lakini walisikiliza watu. You know that? Yaani ulisikiliza mtu hata urafiki wako na fulani ukavunja. Ulisikiliza mambo ya watu hata kuanzisha jambo la maana ukawacha.
Tuna watu ambayo wako na familia na wanakuwa cancelled na watu huko nje ama familia. Maandiko haya inasema, niangalieni vizuri, utawacha mama yako na baba yako, ufuate bibi yako, mkae kitu kimoja. Sema amen. Kwa hivyo huko nyumbani sio kusema ati umewatupa, ni mawaidha yao hutaki ndani ya ndoa yako. When Abraham was told to leave his kindred and everybody, hakuambiwa wafukuze, ni awache nia zao na mawazo yao. Haleluya. Aende aonyeshwe mahali pa, alionyeshwa ama hakuonyeshwa? Na wewe umeoa na unaenda kuuliza mawaidha huko kwa kabila yako, wanapenda bibi yako, hiyo kabila yako wanapenda bibi yako, hiyo Wameru wanapenda bibi yako. Semeni hawapendi. If you listen to the voices, negative voices, against what you are aiming, against what you want to do, you will never, never, never achieve your goal. Hii ni maandiko. Haleluya. Maandiko haya yanatufanya tutajirikie dunia hii. Haleluya. Tuwe na afya njema, tukufe wazee hawagojeki hivi hivi. Haleluya. Tutoke nchi hii tukiwa na afya, na pia Mungu awe trumpet ikifika, wewe iko na mashoni yako. Kama huna mashoni huko, hii miaka hapa ni kidogo. 80 years mtu amezeeka. Kule ni milele. Na iko milele mara ngapi? Niangalie kabla mkono hajaganda. Iko mara ngapi? Kuna moja ya torment na kuna moja ya Mungu. Sasa hapa ndio na make choice. Which side do you want to go? Do you want to go to the left or to the right? Bwana asifiwe sana. We are raising disciples. Bwana asifiwe sana. Ambaye mkisha kamilika. Niliwafundisha last time hapa ya kwamba you are not supposed to be mtoto. Nani anakumbuka hiyo? Hamkumbukangi? Hamutakiwi kukaa mitoto milele. Bwana asifiwe sana. Unatakiwa ufike maturity. Uongee kama vile baba yako anaongeanga. Si Yesu ndio anasema, hata niliwasomea I think John 8:31. Eh? Eh? Yaani ukikaa ndani yangu na neno langu likae ndani yako, utakuwa mtume wangu. Eh? Na in that condition you will know the truth and the truth will set you free. Praise the Lord. There are so many people in bondage because they don't know the truth. Truth about a single thing. Sio ya everything. Ile project uko nayo, you must know the truth about it. Ukitaka kwenda mbinguni, you must know the truth about going to heaven. If you want to keep a business, you must know the truth about business. If you want to marry, you must know the truth about marriage. Hallelujah. Mnasikia? Kuna mtu anaitwa Nehemia, ni mtu mumesoma, hata nikisema hivyo mnajua kazi aliyekuwa anafanya. Bwana asifiwe sana. Na tutasoma ndio ujue marafiki wale mnatembea nao wakiwa haku encourage ufuate Mungu, utawacha Mungu uwe very busy. Na itafika wakati kabla sijaenda, kuna watu nitakemea hapa. Unipende, ukose kunipe. Afadhali nikukemee na niende. Haleluya. Wakati utafika maturity utajua nilikukemea vizuri. Na utanipenda nikiwa pana hii. Ningeomba unipende saa ile niko. Katika kitabu cha Nehemia 4 mstari wa kwanza hapo. Hebu nisomee Nehemia 4:1 mpaka nikwambie unyamaze. Nehemia. Msiniambie Biblia zenu ziko kwa simu. Manake unaweza chukua hiyo simu uwe ni kuchati una chat ama ni appointment unafanya. 4.
Neno linasema hivi: Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, wataifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yametekezwa kwa moto? Haha. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda bweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Amen.
Ambaye alikuwa ameshikwa mateka na akapelekwa nchi ya kigeni. Akawa ni mtumishi wa Mungu, lakini akapewa kazi katika ile nchi ya mateka, kazi ambaye hangefanya huko Israel, ya kupatia mfalme pombe. Akitaka kunywa analetewa na Nehemia. Kwa hivyo at that time Nehemia akapata ripoti ukuta wa Jerusalem umeanguka. Akawa ana huzuni sana. Hiyo story sitaki kurudia, unaijua yote. Mpaka ikafika wakati aliporudi kule akaanza kujenga huo ukuta, alipopewa permission na yule, manake God gave him favor with the Gentile king, akawa atarudi huko Jerusalem kujenga ukuta. Alipofika pale, kuna watu walikasirika. Angalia mwenzako, kuna watu watakasirishwa na ile biashara unafanya, ile masomo watu wenu wanasoma, na watakasirishwa na yani wanakasirishwa na nini? Na sio hao wanafanya hivi. Kuna mtu hukasirishwa hata na ndoa yako. Akiwaangalia mkitembea na watoto wenu, especially mkiwapeleka shule, anakasirika. Kuna mtu anaangalianga bibi yako, urembo yake, anaona ni wako, anakasirika. Yani imagine mtu anakasirishwa na vile kioski yako watu wananunua, na anaanza kusema maneno. Now, sijui kama nyinyi mumeshapitia mahali iko forest. Katika forest wale tumekuwa huko, maanake mimi nililelewa ndani ya maforest. Kuna masauti mingi sana hutoka ndani ya forest. Unasikia kitu naruka huko kwa, kwa. Yaani hata saa zingine na ukioni, ikiwa muoga hutaenda, utarudi kwa sababu ya masauti. Na wewe kama ni msichana, kijana, mzee ama mhubiri kama sisi, ikiwa lengo letu, praise the Lord, kama sasa nataka mtoke hapa, sitaki kuwaacha hapa, nataka niwaache mahali tumepewa list, tumejenga, mtumishi awe na ofisi yake na nyumba yake hapa, yani na hall hapa ya kuhubiri. Praise the Lord. Saa ile natembea huko nakuta ni watu ambayo you are established. Praise the Lord. That is in my mind. In my heart. Tunaelewana na nyinyi? Kwa hivyo the moment you decide to do a noble thing, lazima masauti itainuka. Lazima watu especially wale karibu na wewe watakuja. Ili wewe ukiwa pumbavu, pumbavu najua na nani according to the word of God. Pumbavu kwa Kiswahili si ni mjinga. Mjinga according to the word of God ni mtu hajui Mungu. A fool according to the word of God ni mtu hajui Mungu. Kama wewe hujaingia ndani kwa vitu vya Mungu, utawasha biashara yako kwa ajili ya watu.
Bwana amkaka usiku namna hii. Kama Marikiti hapa tulikuwa na mzee mmoja na mke wake walikuwa wanauza vitunguu. Gari sijui zinakuja na saa 8 ya usiku ama saa 9. Yaani they are newly married na lazima waamuke saa 9. Nasikia bibi ya James. Wewe na James muamuke saa 9. Manake hapo ndio mtapata vitunguu ya kuuza. Ndio mlipe nyumba na msomeshe watoto. Sasa unasikia kimutu kinajitokeza na nyinyi na mliona juzi. Hamulalangi. Hamkaagi kwa nyumba. Saa 9 ya usiku mko kwa barabara. Unanielewa? Kitu tu ya kukufanya ukasirike uache kwenda mahali. Na watu wengi sana wamefanywa hivyo. Mpaka wenyewe wamewacha kitu ya maana wakaja kusononeka ama kuharibika. Hata hii wokovu naona. Niliulizwa na mtu mmoja alikuwa njangili. Na mimi nilikuwa nusu nimeokoka nusu. Kuokoka nusu ni mtu hajaingia kwa neno kabisa. Hata wewe unaweza kuwa hapa na umeokoka nusu. Tuko pamoja. Alitaka kunitembelea, haleluya, mahali nilikuwa nakaa niko bachelor, lakini nimtafutie vitu ya kumfurahisha. Alafu akaniuliza kitu moja, ile kinamfanya niwaongeleshe. Akaniuliza, ama wewe utakuwa mjinga kama mtu ameokoka? Maana anataka kuja huku akute pombe iko na vitu vile naendelea na pombe ziko. Akaniuliza, wewe nikija kukutembelea, ni mtu ambaye yuko na madaraka sana. Kitu kama 1974 alikuwa anapata kitu kama 74,000 mshahara wake. Hiyo ni pesa kidogo. I was getting less than 5,000 kwa mwezi. Nasikia? Wewe unafikiri pesa mingi ndio unafanyaga mtu tajiri? Ni Mungu ana multiply mikate miwili, samaki mbili na kuliwa na watu mamia. Bwana asifiwe sana. Akaniuliza, ama wewe hutaki raha, unakuwa mjinga kama watu wameokoka? Si unaona sasa, kama mimi ningetaka kujichanua kwa njia yake, ningetaka nitafute vitu ya kumpembeleza, sijui kumfanyia nini kwa nyumba yangu. Lakini Mungu alinisaidia sikufanya hivyo. Tunaelewana? Nawaambia sauti zile zinakuta mtu ndio upotee kabisa. Tunaelewana? Nehemia anaulizwa, hii mawe ilichomwa by the Romans na Nebuchadnezzar. How come mtafanya hii mawe iwe life tena mjenge nayo? Na hata ile kaukuta mnajenga kanaonekana hata bweha. Bweha ni fox. Amsha hiyo watu wanalala. Fungueni madirisha watu. Kwa nini mnalala? Si mniambia na wapo. Unajua niko na kazi ya kufanya kama na wapo. Tena niko na chai pale, naweza kunywa chai kikombe. Niwachane na nyinyi. Bwana asifiwe sana. Hata hii bweha fox akiruka juu, hii kaukuta taanguka. Mocking them. Kwanza alikuwa amejaribu kumchukua ampeleke mahali ati kwa meeting, alitaka kumuuia huko, akawa yeye hana uhusiano. Listen to me and listen to me. Mtu ambaye hana Mungu ndani yake asikuite mkutano. Asikuite mkutano. Wacha nirudie, don't date somebody who is not saved. Na hata akiwa saved, angalia mazao anayezaa. Watu ambaye iko saved ndio naangushanga wale wengine iko saved. Haya, wacha nikuje pande hii labda ndio watasikia. Wale wameokoka, haleluya, kwa munuka, haleluya, ndio wanaangushanga wale ambaye wamesema wameokoka. Saa hii dada yangu ukiitwa na mtu mlevi utaenda? Utaenda. Na mtu akiwa praise the Lord, praise the Lord, kuja Sunday, praise the Lord, utaenda. Ukifika hapo anakuambia you are beautiful. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wewe mwenyewe umesikiliza sauti na kuzuia kwenda mbinguni mahali umetaka kwenda.
Kuweka roho yako safi, umesikia masauti. Sasa huyu kama angesikiliza sauti, Nehemia alijenga ukuta ama hakujenga? Alijenga kwa sababu gani? Na opposition iko very high. Alitegemea, manake alienda mahali akaambia Mungu, sikiliza. Listen to me. Sikiliza vile wananiambia. Sikiliza vile wanasema. Maandiko nasema ya kwamba even when I'm preaching like this now, I should not look at you kwa macho kabisa. You may bring an impression ambayo itazuia mimi hata point ipotee nilikuwa nayo kwa vile nakuja uso. Tuko pamoja? So akaambia Jeremiah, is it Jeremiah? Akaambia huyu Nehemiah, haleluya. Hebu soma Jeremiah 1:17. Na kabla hujaenda hapo, there is something I will be saying wakati ndugu yangu anatafuta hiyo Jeremiah. Aliwaambiwa, wewe nimekutuma ukaongee. Ikiwa utatishwa na yale utapata huko, na mimi nitakuaibisha mbele yake. Hebu sikiliza hii. Mungu akisha kuinua, akujaze roho wake, uwe mtumishi wake, uwe mfuasi wake. Haleluya. Uende kutoa na maneno isiyo mazuri, ama urudi nyuma, ama ufanye nini, ama upeleke ujumbe usio wa Mungu, atakuaibisha mbele ya hao watu. Ndio maandiko nasema. Na ndio sababu unaweza sikia mtu ambaye alikuwa ni askofu iko na skado kubwa. Tuko pamoja? Kwa maana alipeleka habari yake mwenyewe, hakupeleka ya Mungu. What is Jeremiah being told by God?
Amen. Yeremia, amina.
1:17.
Yeremia 1:17. Neno linasema hivi: haya basi, wewe jifunge viuno, ukaondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru.
Yes. Yes.
Usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao.
Tunaelewana na nyinyi?
Amen.
Wewe mwenyewe ukikosa, maana Yesu anasema hivi, ukinionea aibu, haleluya, na mimi nitakuonea aibu. Tunaelewana na wewe? Manake every time unajua, look at your neighbor. Mwambie, you are the custodian of the word of God. You represent God under the sun. You are an ambassador of the Most High Kingdom. Sasa wewe sikiliza vizuri, usipofanya hiyo kazi ya balozi, haleluya, anasema atakuaibisha. Na ndio niliwaambia hapa zamani, afadhali hungeokoka kuliko kuokoka na ukubali maneno ingine na ingine uache. Haleluya. Ikija ya kujitolea, hujitoleangi. Ikija ya kubariki, hubariki. Haleluya. Ikija ya kusifu, husifu. Ikija ya kusoma neno, husomi. Ikija ya ushirika, hushiriki. Yani you are there. Kuna watu wakikuta hakuna kanisa Sunday, wanarudi nyumbani comfortable. Nisikia ndugu pastor akisema ati aliona, sijui alisikia wapi watu wanajiita pila. Na hapa mnajiita pila. Ati sema na sauti. Ati pastor partner. Partner huenda ikawa hiyo tunaweza weka hiki kidogo. Lakini pila hiyo ni shetani mwenyewe amekuja na nyanya yake na guka yake. Tuko pamoja? Because you can never be a pillar. Hata kuko kwa ACK kuna watu wanaitwa pillar. Pillars manake wale watu ati wanasimamia hii area wanaitwa pillars. Hawana Mungu ile nasimamianga, kuna watu wale nasimamianga. And the reason why you'll find this ministry ikiwa tofauti na zingine ni kwamba we speak the word. It is the word that will prosper you. Hii pesa mnatafuta, maandiko nasema seek the kingdom. Pesa zianze kuja. That's why I will never promise you prosperity ya pesa. Si pesa ziko hapa. Fuata neno, kaa ndani ya neno, pesa zikutafuta.
Yaani ukae mahali pesa zinakuja tu. Hallelujah. Because you are a child of a king na unataka kashati kengine. Unataka tuiatu vizuri twa kutembea ukihubiri. Shughuli sio yako, utashughulikiwa. Praise the Lord. Wewe unajishughulikia. Sasa saa hii mtu akijipigania iko haja ya kwenda kumsaidia? Si yeye anapigana? Basi aendelee kupigana. Utapigana mpaka uzeeke na ushindwe. Upigane na ushindwe. Bwana asifiwe sana. Submit. Praise the Lord. Deuteronomy I think 28 verse 1 inasema. Unaona? Nitasema kwa hivi. Ukiobey hii neno, haleluya, baraka zitakuja, haleluya. Na zimesemwa nyingi, baraka ya mali, hata baraka ya mwili wako. Utazaa watoto hapo ambaye wamechoka. Utazaa watoto ambaye hawachoki. Wow. Yaani bibi anasimama tunatoka. Na sikusema ile nazaliwa, hiyo ni temptation. Uanze kuona kama hakutokea mzuri. Unatakiwa uamini hata kama natoka hana maji, utafunguka. Because you believe in God. Akiwa nachoka, hallelujah. My first born alizaliwa akiwa na ratili mbili. Ratili mbili ni kama nusu kilo. Nilikuwa naenda kumuona mahali panaitwa Nasari nikiwa bachelor of 27 years. Very strong. Bwana asifiwe sana. Very brown and handsome. Nikawa naona naenda kuona bibi yangu amelala hospitali na katoto karatili mbili. Wakati yetu ni ya ratili. Sisi hatukuwa kuna kilo. Nyinyi ndio watu ya kilo. Sisi ni watu ya ratili. Ratili ngapi? Tukakaangalia mpaka kakafika ratili mbili na nusu. Kakaendelea, kakaendelea, kakafika ratili 5. Nikasema sasa nipewe bibi yangu na nipewe mtoto yangu. Manake mimi nilikuwa kazi ya safari. Wakaniambia na kitu kikitokea kwa huyu mtoto wewe ndio utalaumiwa. Nikasema nilaumiwe. Nachukua mke wangu, nikamwambia hapa wanakufanyaga nini? Hakuna kitu. Wananitanga tu, nakamua kwa kachupa, unapatia mtoto. Sasa utakuwa ukikamulia nyumbani. Uende kwa nyumba ukakamue maziwa. Nikaenda nikamweka mahali hatoki, ni kukamua tu mtoto. Akalea hiyo mtoto. Saa hii hiyo msichana ukimuona, amebarikiwa, amesoma, iko degree 2, ako na mali yake, ako na kwake. Na alizaliwa na ratili ngapi? Ambaye ni nusu kilo. Praise the Lord. Kwa hivyo Bwana asifiwe sana. Mahali unatoka haijalishi. Kile kinajali ni mahali unaenda. Tunaelewana? Unaweza toka Kingston mahali nyumba, bibi ya pandi hii akipika chapati, wewe ukiwa pandi hii unasikia harufu, na kwako wewe iko ugali tu. Nyama ikichomwa pandi hiyo una meza mate, manake unasikia harufu. Utapelekwa na Bwana mahali hata wakichinja wewe hutasikia harufu ya nyama, manake your house is ni nyumba ambaye ya maana, iko na compound. Ukifanya dirisha namna hii unaona parking lot, mahali unaweka gari yako. Ukishiba unatoka kutembea kidogo. Sio lazima uende safari, lazima uende uangalie nature, uende national park kuona wanyama. Haleluya, unajifurahisha. Praise the Lord. Ama unafikiri mimi nikiwacha kuhubiri saa yote saa yote saa yote nitakuwa nafanya nini? I will take time and see the world. Nitatembea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nikija Sunday nakaa pale nyuma, msinipe hiyo kiti yangu muondoe. Nitakuwa na keti pale. Napewa neno, naingia gari yangu naenda Mombasa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Si nimefanya kazi ya dunia, nimefanya nikabarikiwa. Ya kiroho nimefanya nikabarikiwa. Nikaitwa daktari wa theology. What else?
Si sasa nyinyi muamuke. Eh? Muamuke muwe madokta. Praise the Lord. Mnataka kupewa maziwa mpaka lini? Mwambiwe hivi na hivi. Ikiwa kutolea Mungu hivi shilingi moja hivi inakusumbuanga, si upeane uende na mguu uone kama Mungu atasimamisha gari. Gari italetwa ikubebe. Oh, dada unaenda wapi? Naenda Kingston. Oh, ingia hapa. Unapelekwa. Yaani Mungu anafanya maajabu, manake because you gave what you have. Watu wanapeana kitu ile wanaweza kutupa. Mtu mwingine unamwambia apatie watu nguo wale hawana, anaenda kutafuta ile havaangi, ile havaangi, ile imepasuka ama ile imetoka rangi, ndio unapatia mtu, kwa maana wewe hutaki kupeana ile unapenda. Anything that you don't sacrifice kwake, you are not worthy to harvest. Tunaelewana na nyinyi? Hakuna mtu anafunguanga tumbo akilima, haleluya, akule maingoho na akule kila kitu, tumbo ifike huko na nikuma, anafungaga mchipi. Tumbo ikiwekwa sukuma kidogo inatosha, anaendelea kulima. Praise the Lord. Wakati wa kuharvest sasa atafungua button. Si mahindi inajaa kwa gari, huku zimezaa taka mayai. Akikula saa hiyo ako mbele ya Bwana akilia. Unajua ukikula sana unasikiaga tumbo inarudisha shukurani. Hiyo ni tumbo inarudisha shukurani. Tumbo inakuwaga na shukurani. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Kwa sababu tayari umepanda, sasa ni wakati wa kuvuna. Unavuna upeane ama ukule. Kwa hivyo fungua shati kule vizuri. Bwana asifiwe sana. Manake wakati wa kupanda ulifunga. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Wewe wakati ambaye hujajazwa na Roho wa Bwana, fast and pray and ask God to fill you with his spirit. Bwana asifiwe sana. Ufanye mambo na Roho wa Bwana, sio roho ya dunia. Tuko pamoja? Lakini if you want to eat well, ukae maisha ya raha, ujinyimi chochote, kitu kinaitwa kujazwa na Roho, usahau. Manake wakati unaenda mahali unajinyima kila kitu peke yako, Bwana asifiwe, hapo ndio Mungu anakutembelea na kasauti. Unasikia una hata words which you cannot tell inamaanisha nini. Unaongea na lugha ya mbinguni, ndio maandiko nasema. I want you to know, watu wanaweza zuia wewe kufika mahali unaenda. Niko na maandiko mengi, lakini kile nataka tuangalie ni kitabu chiko katika New Covenant, Mark 10:46.
Haleluya. Tunasoma Marko 10 mstari ni wa 46.
46.
Neno lasema hivi: wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake akisema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Yahudi, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu aliposimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Hebu keti chini, angalia, angalia juu.
Amen.
Kuna vitu viwili hapo ningetaka tutafakari.
Huyu jamaa hiyo koo ya mzee nasikia inataka. Haleluya. Geukie mwenzako na umwangalie kwa macho hivi. Muulize habari gani? Wewe uko, tuko pamoja ama wewe uko mbali? Sister Sarah, tuko pamoja? Bwana akubariki. Naona you are very serious. Kwa hivyo unatafakari vizuri. Okay. Huyu mtu alikuwa na keti pale akifanya nini? Alikuwa ni maskini anaomba pesa. Kwa sababu alikuwa kifo. Kwa hivyo upofu ulikuwa umefanya yeye asipate pesa. I want you to see this point. Alipopasa ile sauti, watu walimwambia namna gani? Walikuwa na msaada yake akinyamaza. Wangemsaidia kwa maana amenyamaza. Kwa hivyo hawakutaka Yesu asikie sauti ya mtu analia. Walikuwa nasema nyamaza, uendelee kuishi vile uko. Tumekuzoea hivyo wewe. Ni msichana tu, ni kujifanya unajifanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu kama angewasikiliza, praise the Lord, angelinyamaza, angepata kile anataka, si angekosa? Aendelee kukaa hapo akiomba. Now come to this. Alipofika kwa Yesu, aliomba nini kwa Yesu? Si tumesoma na nyinyi. Apate kuona. Kwa hivyo hakuomba pesa. Alipofika, si anakaaga hapo akiomba pesa. Na mbona sasa mwenye pesa anapita haombi pesa? Si angeliomba pesa sasa shida iishe ya pesa. Lakini alipofika pale ni nini aliomba? Apate kuona. Kwa hivyo alipofika pale alisahau mambo ya pesa. Hey. Ukifika kwa Yesu, haleluya, mpaka hata mali yako naona kama si yako. Ukifika kwa Yesu, unafanyia Yesu na nguvu yako yote. Huna kitu taita yako tena. Listen to me and listen to me. Alipata ufunuo, praise the Lord. Akishapata macho, hana haja tena ya kuomba watu, atajifanyia kazi. Praise the Lord. Kwa hivyo shida na problem ilikuwa ni kuona. He was a strong man. Si unasikia alitupa nguo, akakimbia. Alipofika pale hakusema apewe millions. Tulikuwa na watu katika, nakumbuka mtu mmoja alikuwa nafanya catering department mahali tulikuwa nafanya kazi, akatengenezea boss soup. Sema soup. Managing director alipokula chakula na akanywa ile soup, aliita huyo mtu wa kutengeneza hiyo, akamuuliza, ungetaka nikufanyie nini? Sikiliza, mtu yuko na mwili 100% ati apewe grade. Ningetaka unipe grade. Unajua grade moja kwenda kwa ingine hata haifiki 500. Praise the Lord. Promotion za kiserikali, ukitoka grade hii uende grade ingine, the next grade difference, if you are maximum in one grade, ukikuwa promoted kwa ile grade unaongezwa 200. Managing director. Mimi ningeomba hata plot. Niombe promotion. Ai, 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 siwezi. Naomba kitu iko na maana. Manake my day has come. Bwana asifiwe sana. Kama day ya Bartimayo ilifika. Alipoenda pale, Hii mambo ya kuombaomba pesa, alisahau kitu inaitwa pesa. Na wewe ambaye umeokoka na hujasahau pesa, haikutoshi. Sikiliza, haikutoshi. Na ile mbegu iko ndani ya hiyo pesa umekataa nayo. Tutakufanyia nini sasa? Wewe endelea kuvaa suruali iko na kiraka. Tutakuwa tukisema amen, huko naonekana. Na iwe isha na huko iko wapi? Praise the Lord. Manake wewe mwenyewe umeshindwa the basic, kile kitu ambacho ni cha maana. Eh? Wakati Mungu anasema uprosper, tulianza as you prosper. Bwana asifiwe sana. Unapo prosper kiroho, haleluya, uprosper na mali na afya njema. Kwa sababu ninajua watu hata hapa kwetu upande wetu wako na mali lakini hawana afya njema. Kwa hivyo hiyo mali yao haiwasaidii, kwa sababu wanaambiwa usikule hii, ukikula hii utakufa, ukikula hii utakufa. Sasa kama unaambiwa hata nyama usikule, ni nini ingine utakula? Imagine Muluya anaambiwa asikule ingo. Ati ukikula ingo wewe utakufa. Nikiwa Muluya mimi nasema wacha nikule ingo, nikitaka kufa nikufe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo goal yako na lengo lako kwa maisha yako, program yourself according to the word of God. Tuko pamoja? Ikiwa wewe unataka kufika usome, uandikwe kazi fulani, keep to the discipline, hallelujah, ile itakupeleka paka pale. Manake ukitoka out of the way, you'll not make it. Si sasa tuko na watoto wanazaa watoto. Hamjui watoto? Hata naenda kuuliza mama, mtoto ananyonyaga kabisa. Kwa sababu umetoka njia. Tuko pamoja? Stick to the point. Praise the Lord. Hapana yumba yumba hapa na pale. Utanoa na utashinda. Bwana asifiwe. Na ukishashindwa, simameni, simameni na miguu yenu miwili. Simameni. Lakini msomaji wewe usifunge. Nataka wasomewe hii kama wamesimama. This is very serious. Nataka msomewe Act chapter 4. Sorry. Act chapter 4. Achana nayo kwanza, sikiliza neno. Act chapter 4. Ningeomba tusome 4:18. Hebu soma hapo 4:18.
Amen. Tusoma Matendo ya Mitume 4 mstari ni wa 18.
Kama tumesimama mchoke na mimi naketi.
Amen. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 18, neno lasema hivi: Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu.
Yes.
Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia, kwani kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza nyinyi kuliko Mungu. Hukumuni nyinyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Nao walipokwisha kuwatisha tena, wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, na kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka.
Kimbia 29, hiyo hiyo chapter 29 to 31.
Aha, tunaenda 29. Neno linasema hivi: basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu.
Kaa chini.
Amen.
Angalieni juu. Hawa ni watu walikuwa na maono kutekeleza kazi iliyoko katika Mathayo 28, ya kwamba waende dunia yote Wakihubiri Injili kwa jina la Yesu. Hata ingawa hapo kuna ufunuo ambaye ningekufunulia, Mathayo 28 kuanzia 16, 17, 18 kuelekea chini huko, inaambia watu waende wakafundishe watu na wale watakaye kubali wawabatize katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini mitume wakaambiwa na Mark, I mean Luke, is it Luke 24, 45, 49 kuteremuka, ya kwamba tarry ye in Jerusalem until you have been clothed with the power from on high, then you can proceed and fulfill Matthew 28. But don't go until you have been filled with the Holy Spirit. Praise the Lord. The Holy Spirit came, hallelujah, Bwana asifiwe, in Acts chapter 2. Ukisoma Acts chapter 2 uendelee mpaka 37, 38. Wakafunuliwa the meaning of Matthew 28. Ya kwamba Roho Mtakatifu, Baba na Roho Mtakatifu na I mean, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni Yesu. If you want to know where it is written that way, it is in Isaiah 9:6. Maandiko nasema, unto us a son is given, unto us a child is born, and the government shall be upon his shoulders, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father. Jesus is the everlasting Father. That is the prophecy of Isaiah. Bwana asifiwe sana. Sasa hao walipoachwa na Yesu waliambiwa wafanye Matthew 28. Bwana asifiwe sana. Wakapata ufunuo Acts chapter 2 ya kwamba hawatabatizana na jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, watabatizana na jina la Yesu. That is Acts chapter 2, 37, 38. Bwana asifiwe sana. Na wakaendelea, wakaendelea, ndio wakafika Acts chapter 4. Wakashikwa na wale ambaye wafuasi wa Torati na wakafungiwa na wakaambiwa wasitaje jina la Yesu. Na maono yao ni kutaja jina la Yesu. Maono yao ni kutangaza Yesu. Sasa hapa ndio wanaambiwa, wanatishwa, msirudi kusema hilo jina. Wakasema nao, consider this, judge yourself, who we are supposed to obey. Is it you or God himself? Walipotishatishwa kwa ajili watu walikuwa wengi wanawapenda, wakawaachilia. Sasa walipofika nyumba wale mitume wengine wako, ndio hiyo sasa Acts chapter 4, 29, 30, 31. Maandiko nasema ya kwamba wakainuka, wakaita Mungu, wakamwambia listen to what people are saying. Listen kwa matisho tunatisho. Maandiko nasema mahali walikuwa wanaomba na wanaambia Mungu pakatetemeka, na wote wakajazwa na Roho. Wakawa sasa hata kifo, look at me, hata kifo haigewazuia kutaja jina la Yesu. Haleluya. Na wewe ukishajawa na Roho wa Mungu, hata pesa ukiambiwa toa fungu la 10, utaona pesa. Unajua kifo yenu sasa sio ile ya kuwa beheaded kama hawa. Kifo yenu ni pesa. Ndio ya kulipa nyumba na itizo fungu la 10, hujalipa nyumba. Sasa wewe mwenyewe una reason yourself na mwili yako, nilipe fungu la 10 ama nyumba? Unaona, fungu la 10 sitalala huko, lakini nitalala kwa nyumba. Kwa hivyo nilipe ya nyumba. Unaona, kama mitume wangekataa waogope kufa, wengine walichamushwa, wengine walikuwa crucified, wengine walipelekwa Island of Patmos. Bwana asifiwe sana, wakaenda kukufia huko. There was nothing that could stop them from their goal. Tunasikia wewe, usiwache jambo lolote ikunogonezee, izuie wewe uendelee. Shika kile umepewa na Bwana kama maono. Shika ile biashara umepewa na Bwana. Shika ile njia unapita ya ile umeonyeshwa na Bwana ya maisha yako, ya kuendelesha maisha yako. Bwana asifiwe sana. Hii masauti ingine yote ignore. Bwana asifiwe sana. Ignore, ambia mwenzako ignore masauti.
Ile inakuja kukutoa njia za Bwana. Praise the Lord. Even unaona shida iliyoko hapa ni hii. Wakati wewe unakuwa na rafiki ambaye huwezi wacha. Look at me. Yaani unakuwa na rafiki huwezi wacha na anaongeaga matope na wewe uko pale ukisikiliza matope. I want to tell you something that will help you. Ukisikia mtu anaanza masengenyo, unajua mtu anatoaga masengenyo, anaongea hata saa ingine. Huyo wacha akifungua hiyo macho akute umeenda. Huyo hata hamtasengenyana naye tena. Kwa sababu atakuta wewe umeenda. Lakini ukikaa hapo atakwambia ubaya wa hiyo mtu, ubaya wa hiyo mtu. Let me tell you a secret. Hao watu wabaya ndio walifanya Yesu akuje. Wapende watu wabaya. Don't join them in their activities, lakini wapende. Wacha mtu anakusengenya, akusengenya, akusengenya. Kuna watu wengine wakibisha hoti, wewe hapana sema huko kwa nyumba. Manake unajua kila anakuja kusema. Hizi simu zinakuwa block. Kwa nini hapana block simu yako? Hey, niko na mapya. Hey. Saa hiyo nasema lete. Na unaketi chini. Unawekwa matope, unawekwa matope. Ukitoka hapo ni mtoto wa Ibilisi. Yaani unaona kanisa kama hili. Kuna watu hapa huwezi kumwambia wacha hii. Utamuona kesho. Na mimi nilisema afadhali uende. Unajua ni kwa nini? Ya nini ukae hapa ni kuongeza, ni kunyonyesha hapa? Hapa iko maziwa. Kuna maziwa yatatoka hapa. Kwa hivyo afadhali uende. Ukienda huko utakuta mchungaji mwingine kama huyu akwambie the same, uone the truth, kuliko kukunyonyesha hapa alafu ukufe. Do you know sisi ndio taabidhiwa zaidi kuliko nyinyi? Hawa watu wanasimama hapa wakisema tu ni viongozi. Kwanza Mungu anaanzaga na hawa kabla hajakuja kwenu. Kwa hivyo hapa ni moto hapa. Pana kula vitu ya watu uje usimame hapa. Pana lala Karumaindo alafu uje hapa. Yeah. Inua mikono yako nikubariki. Nimewa.